Hapo kwenye mpaka kucha mara moja. Hapo kwenye mpaka kucha.
Mimi naenda.
Baadaye.
Haya. Wewe si mmoja tu.
Haya. Mpaka kucha. Fundi vipi?
Mama mtu. Mambo.
Kwa vipi?
Umekuja mama. Karibu gesi aje mama. Karibu sana ise.
Asante.
Unapendeza sana hivi. Unanichanganya. Najivunia kuwa na wewe ise.
Kweli?
Kaa hapo basi mama yangu, nikuangalie vizuri kwa ukaribu. Nikuangalie vizuri. Vipi lakini?
Poa.
Mjambo. Zatoka juzi.
Nzuri.
Sasa niko shabu mama. Nachanganya.
Mbona?
Na vibaya sana. Yani napokuwa mwezi. Lakini mama mtu mpaka nikupeleke mbali.
Nipeleke wapi baba?
Ile gesi ya pale sasa hivi hatuendi sasa hivi. Ile ishakuwa na machawi.
Ile?
Wananifuatilia sana.
Tunaenda Kweli?
leo nakupeleka mbali. Na surprise.
Wow.
Leo na surprise.
Napenda surprise jamani.
Kweli baby. Sijali, hapo mfika. Yule jamaa yule surprise hata siku moja. Lakini kwangu mimi
hajai kuni surprise.
Hawezi, anawezaje?
Hawezi.
Hawezi. Yuko busy kila siku na maisha, kila siku yuko mbioni tu.
Yeye kila siku anakimbizana.
Afu kitu sichokijua mimi msanii.
Msanii mzuri.
Naimba.
Kimbia kidogo basi mpenzi.
Unajua kuna msanii anaimba Bilia Ali hakikisha yo bila sipewe mwingine leo silali. Ndio ndugu yangu.
Wow.
Ndio asikoseagi, siwezi kukosea, si ndugu yangu.
Unaweza.
Haya, mimi ndugu yangu huyo ndio maana enjoy. Mimi kuwa na mimi kwanza inabidi ujivunie.
Kweli.
Sio yule Jivunie.
Najivunia tayari.
Mimi msanii, mimi muda wote nataka kutoa baba zangu Alikiba. Akichukua tu ananiambia dogo njoo sasa tuanze kazi. Shanipanga, Mapema.
Unaenda. Kwa niko na msanii.
Wewe sasa hivi star.
Kweli.
Bwana mimi star, wewe unakuwa star.
Kweli.
Ndio maana wewe jivunie na usiniache. Unajua?
Wacha.
Mtu hapa hivi vidole vyenyewe hivi.
Bwana vipi? Hivi wewe.
No.
Yaani brother vipi? Yaani ndo sikiliza nikwambie mke wangu. Unavyoniaga unatoka nyumbani unakuja sijui wapi. Ndo kazi unaifanya hapa hapa kwa nini? Kwa msugua kucha, si ndio? Yaani ndo mnavyoshikana. Brother, naomba tu nikuulize kama kazi yako inakuwaga hivi. Yaani unamshika mke wangu kama wa kwako. Sio mnapopata ndo kazi gani?
Sasa kwani brother vipi?
Au usiniambie vipi na kazi nakuona
Hapa mimi niko kazini, kwani unasemaje?
Wewe, huyu ni nani? Huyu ni nani? Niambie huyu ni nani?
Hapa Ngoja kwanza.
Ndo anakushika mpaka na nini? I say, brother, tutaharibiana sasa hivi.
Huyu ni mteja wangu, huyu ni Mimi niko kazini.
Sasa hivi. Huyu ni mke wangu.
Mungu,
Hebu niache. Huyu si mume wako. Nyumbani tutanani tutaongea.
Wewe usiniambie hayupo.
Sijui amefikaje.
Sasa
Kaka. Ndio nishafika, niko kwa mnadani hapa brother, nakuja. Nipo kwenye stendi ya bodaboda hapa mitaa hii, kwa mnadani upande wa pili hapa. Ah. Sawa, poa poa. Haya, poa brother.
Sasa.
Oya. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh. Mambo yanasemaje?
Bomba kabisa ndugu yangu.
Eh? Sasa mambo yanasemaje mwanangu?
Bomba.
Tuondoke hapa ndo mjini mwanangu.
Mwanangu,
Pikipiki yenyewe ndio hivyo mwanangu, ngoja nipige pige kiki hapa ndo.
Wewe kiki tena. Naomba kijijini ndugu yangu. Niko ndo tunafanya
Kaa tuondoke mwanangu. Kaa tuondoke. Haina Ah.
noma.
Wewe mwanamke wewe. Njoo hapa. Njoo hapa mpumbavu mkubwa wewe. Wewe, simama hapo. Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Siwezi kuvumilia kwa unashikashikwa kwa barabarani na wapumbavu kama wajinga kama wewe. Tusubiri nikuonyeshe wewe. Begi lako hili hapa. Sikiliza, naomba uondoke. Shika begi lako, naomba uondoke. Sina cha kuongeleka na wewe. Vaa viatu, ondoka. Sina cha kuongea na wewe. Begi lako hilo hapo. Wewe mwanamke wewe. Nakwambia nenda. Mimi siwezi kuishi na mwanamke mpumbavu kama wewe.
Mungu yanaongezeka.
Sina muda wa kuongeleka na wewe. Naomba nikwambie, naomba uondoke.
Yanaongeleka mume wangu.
Nenda kaongea na mwanaume wako ambaye anakupaka rangi, anakushikashika mapaja. Nenda huko. Huwezi kunitia aibu namna hiyo mimi.
Lakini mume wangu,
Usitaki nikakujeruhi. Tukagawana majengo ya serikali sawa?
Lakini Mungu
Nisikilize, ondoka. Pumbavu nini wewe? Yanaongeleka naongeleka. Nenda kaongea na bwana wako. Kaongeleke na bwana wako huyo.
Mimi Mungu ameamua kunifukuza. Mungu mimi ameamua kunifukuza, hata kunisamea ameshindwa mume wangu. Sawa, mimi naondoka.
Ndogo vipi?
Fresh brother. Kwema.
Ah, si unajua bana tunapiga piga story hapa tumeongea ongea. Hivi vipi msosi umeshaandaa humu ndani?
Fresh kabisa kila kitu.
Kila kitu.
Uwekea mezani. Wewe piga menu.
Ah.
Kama ni muda wa kuondoka, unaondoka tu, mambo fresh kabisa.
Ah, si unajua katemu kenyewe kameenda tukatafute tafute hela, si unajua tena.
Alafu jana umechelewa sana kurudi brother. Ndio kile sasa kila siku unarudi kama hivi.
Eh. Ah, sasa wewe unajua kwenye harakati lazima utafute hela. Hapa mjini watu hawalali, unafikiri kijijini watu wanalala kama kuku mapema tu washajifungia ndani.
Kwenda hadi saa 9 mnatafuta hela saa 9.
Sasa Sasa huku ulishasikia ndege wa kijijini wanalia huku usiku?
Saa 9 mnarudi saa 9. Sijawahi kusikia.
Ulishasikia ndege wa kijijini wanalia usiku? Chui chui kijijini usiku ukipiga hatua tu unasikia vindege vinalia vimilio milio vya ajabu ajabu huku mjini.
Ndio maana nasikia bodaboda hadi usiku.
Eh, ah. Hii mjini babu, hii da.
Alafu mabodaboda, kuna mabodaboda mengine anapiga makelele. Anapiga pa, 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 wewe wale makuya haona yanauzaga mitaa ya gani kama yale. Kwani sio kama ile blaza wewe nalo?
Ah, sasa yale sio natumia tumia hawa alabu alabu hawa wafanya fujo barabarani. Mimi sivuti bangi, mimi natafuta hela. Eh.
Mazuri yale blaza, niliona moja ilipita kwa bombo barabarani hapo. Wewe.
Eh.
Yaani vizuri hilo.
Kwanza yale hela yale.
Eh.
Yale mkoani, Tabora pale.
Eh.
Tabora unagusa tu.
Ah?
Eh.
Ndio kama Tabora.
Eh.
Chapu tu.
Ah, chapu kwa laka. Ile inauzwa bei lile. Wewe usione mimi natumia TVS tu, si ya kutafutia hela.
Ah.
Eh.
Ah, okay.
Basi acha mimi nikapate msosi.
Ah, blaza.
Eh.
Ngoja nikwambie kitu.
Eh.
Siku ile kuna kitu uliniuliza, unakumbuka?
Eh. Eh, nakumbuka.
Uliniambia bwana tusungula sungula.
Eh.
Kuna kitu nimekaona. Nifanyie mchakato.
Ila wewe sungura wa mjini unawajua?
Blaza, sungula ni sungula tu.
Eh.
Hawa kijijini wa mjini, wa kijijini mimi nashangaa toka kijijini na yeye akaja kijijini.
Eh.
Atakutana na mimi mtokea kijijini kuja mjini. Naona na watu hapa wote vijijini.
Sasa sungula, sasa nikwambie kitu.
Mjini. Ehe.
Sungura wa kijijini ni wajanja.
Eh.
He, mpaka upige mitama na ukimbizane nao. Lakini wa mjini, ah, wamefunga kwenye banda tu nakamata.
Eh. Eh.
Eh.
Fanya walipa. Sasa wewe sina kuanza kipindi kile mtoto wa mzee nani kule kipindi kile unamfuatilia pale nyumbani kwa nyumba inayofuatia ile.
Eh. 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 Sasa si ndio maana nakwambia sungura wa kijijini ni wajanja.
Mimi nakujua wewe, fanya mchakato, fanya mchakato.
Mjini huku mjini sungura bei rahisi tu.
Eh?
Eh, unakamata tu.
Eh? Haya sasa, fanya mchakato.
Poa, haina noma. Mimi nakufanyia mpango.
Ah, mama. Fanya mchakato.
Muda sio mrefu, muda sio mrefu.
Eh.
Nakuletea.
Ukiniletea sasa
Naenda kwenye banda tu pale, mimi naenda kuchukua.
dumu lile, dumu lile kama ni lita 5, yaani ibakia sentimita 2 tu kujaa yani.
Eh, eh, eh.
Kama kichelewa Tu.
Ah, zinamwagia zenye.
Ah, la, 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 la. Twende basi. Haya, baba, mimi nenda nikachukue.